Kama ilivyo ada, kila siku ya Alhamis tunazungumza masuala ambayo yanaibuka humu nchini na tuna taarifa ambazo huwa tunafuatilia. Wiki hii baadhi ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari ni pamoja na hii. Sasa matokeo ya mtihani wa KJSEA, jumla ya watahiniwa milioni 1.1 wamepata matokeo ya mtihani huo baada ya serikali kupitia waziri wa elimu Julius Ogamba kutangaza matokeo hayo hii leo. Kumekuwa na hii ripoti ambayo imetolewa hiyo jana, Wakenya 97 waliuliwa mikononi mwa maafisa wa usalama nchini mwaka huu. Ni taarifa ya IMLU ambayo inasema Wakenya watano walionekana mara ya mwisho mikononi mwa polisi, hadi leo hawajulikani walipo. Taarifa nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari ni hii: maafisa 100 wa kwanza waliokuwa operesheni kule Haiti wamerejea humu nchini baada ya kuhudumu kule na kuelezea waliokutana nao. Wamesema mengi sana hao maafisa wa polisi. Lingine ni kwamba Marekani inapoendelea kuwafurusha raia wanaoishi nchini humo kinyume na sheria, Wakenya ambao wamewahi kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kule Marekani huenda wakajipata pabaya na kurejeshwa humu nchini. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari wiki hii na taarifa ambazo nimekupa. Sasa tunaanza kwenye mduara siku ya leo. Ninao wageni ambao washafika kwenye studio zetu. Karibu sana kwenye mduara. Wiki hii tumesikiza taarifa ambazo Wakenya wengi wamezikosoa, Wakenya wengi wamepiga kelele wakisema kwa nini Wakenya wanaendelea kuuliwa mwaka huu. Ila tuseme mduara unaanza sasa.
Civil society is free to do what they want to do. We are a democratic country. We have no problem. Those who want to demonstrate, they can demonstrate. It is their right. No problem. But the decisions have to be made by institutions.
Vijana wetu walifanywa makasuku na kuimbishwa kabisa. Yaliyotokea Madagascar yatokee na hapa. Lakini ukimvuta kijana yule, hebu niambie Madagascar kumetokea nini, hajui. Unataka hapa kitokee nini, hajui. Lakini waliimbishwa.
Nobody will disturb our peace. If anybody tries, we shall easily deal with him. You saw what happened to people who came from near the border in Congo. They were finished in a very short time.
Hao ni marais wa Afrika Mashariki ambao wamekuwa wakisema hakuna uvunjaji wa sheria, hakuna watu ambao wameuliwa. Wamekuwa wakisema watu hawawezi kuwa wanawachiliwa kuendelea kufanya vile ambavyo wanataka, ilhali mashirika yanasema watu wameuliwa wengi wiki hii. Hata KNCHR imezungumzia na kusema nasi ndani ya studio zetu ni naye Profesa Marion Mutugi ambaye ni kamishna kule KNCHR. Karibu sana kwenye mduara. Vile vile ni naye Sikula Onialo, huyu ni mtafiti Afrika Mashariki pale kwenye shirika la Amnesty International.
Asante sana.
Tuanze na ripoti ambayo mmetoa wiki hii Profesa. Mmesema mengi, tupe tu kwa muktasari baadhi ya masuala ambayo yameibuka mwaka huu kuhusiana na haki za Wakenya ambazo zimekiukwa.
Asante sana Lofty.
Fred.
Fred, sorry. Asante sana Fred. Siku ya juzi tulikutoa ripoti ya hali ya haki za binadamu katika nchi yetu ya Kenya katika mwaka kutoka Disemba mwaka uliopita 2024 mpaka mwaka huu Disemba hii. Tulisema mambo ambayo tuliyaona ya kuwadhulumu wa Kenya kwenye haki tofauti tofauti. Tulipata ripoti nyingi kutoka kwa wananchi wa Kenya, na ripoti yetu tulisema ati mwaka huo tumepata ripoti 2848 za watu ambao waliripoti ya kwamba haki zao wamedhulumiwa na njia tofauti. Na tunagawa haki za binadamu kwenye grupu mbili, haki za kiuchumi na haki za kijamii, na grupu nyingine haki za kisiasa.
Niangalie tu, usijali na kamera, niangalie tu.
Wewe ni kuangalie haki za kisiasa na haki za kiuchumi na za kijamii.
Mimi niangalie. Naam.
Na tuliona ya kwamba ati haki za kijamii, haki za kiuchumi na kijamii ndizo nyingi, tulipata malalamishi mengi, na tukaona ya kwamba hizi haki kukiukwa,
Iko sawa. Zimekiukwa.
zilizokiukwa, hivyo ndio watu walipata hiyo kuwa agitated, wakaenda kuandamana, Alafu sasa wakakiuka haki, wakaenda haki zao za kisiasa, meaning social and economic rights. When they were violated, then people became agitated and therefore they moved on to demonstrations so that their rights, political and civil rights, were affected.
Mkiangalia kwenye taarifa zenu, sababu najua IMLU ilitoa taarifa jana, ni watu wangapi ambao waliuliwa mikononi pengine mwa maafisa wa polisi? Ni watu wangapi pengine walikamatwa na haki zao zikakiukwa mwaka huu?
Asante sana Fred. Kwenye ripoti zetu, kila tume yetu Kenya National Commission on Human Rights ni commission ya kisiasa ya kikatiba ambayo imewekwa na katiba ili kuangalia haki za binadamu wa Kenya. So hata other organizations ambao wametoa maripoti zao ni ile maripoti walipata. Sisi tunaongea juu ya ripoti ambazo tulipata ambazo tunaweza kudhibitisha sisi wenyewe.
Nyinyi wenyewe
Tukisema ati ni watu 57 waliuliwa, 57, watu 57 ndio tunaweza kusema waliuliwa kiholela, na tunaweza kusema majina yao, tunaweza kusema walipatikana wapi, tunaweza kusema walienda moshari ipi, tunaweza kusema postmortem yao ilikuwa namna gani.
ambao waliuliwa na 7 waliuliwa
Yani tumewathibitisha watu 57.
57.
Pia tumethibitisha watu ambao wali injuries, walipata majeraha ni watu 661.
Alipata majeraha. Haya majeraha ni ya risasi yote ama pengine kuna wale ambao wamepata majeraha tu ya kupigwa?
Kuna majeraha ya risasi, kuna majeraha ya kupigwa, kuna majeraha ya aina nyingi. Na tukasema watu 149 walishikwa bila hatia na hawakusimama kotini, hawakupelekwa kotini.
Hakupelekwa kotini. Sikula.
Ndio.
Sasa tunapiga darubini hapa nchini. Najua umekuwa ukifanya utafiti Afrika Mashariki. Tunajua Afrika kwamba kile ambacho kinafanyika kule Tanzania, tunajua kile kinafanyika Uganda, tunaona kila siku Bobi Wine anazuiliwa kufanya mikutano yake ya kisiasa, wafuasi wake wanapigwa. Kule Tanzania ripoti zimetoka nyingi sana watu ambao waliuliwa wakati wa uchaguzi. Ni kipi ambacho wewe mkiwa watafiti pale Amnesty International mnakitazama na mnakiona?
Asanti Fred kwa mwaliko wako kwanza. Niseme ya kwamba eneo hili, kanda hii ya Afrika Mashariki, mambo ya ukiukaji wa haki za binadamu ni kama ni katika nchi zote. Taswira ambayo ameisema Profesa Mutugi kule Tanzania, ukifika pia haswa katika muda ulioanza tarehe 29 Oktoba, siku ambao walikuwa wanafanya uchaguzi, tuliona ya kuwa kati ya tarehe 29 hadi tarehe 3 Novemba, hapo ndipo rais alikuwa na kula kiapo cha muhula wake wa pili. Kulikuwa na ukiukaji mwingi sana wa haki za binadamu. Niseme tu kwa ufupi ya kwamba kulikuwa na mauaji ya kinyume cha sheria, na utafiti ambao tumefanya kwa sasa hivi unaonyesha kwamba mamia ya watu ambao waliuliwa. Ni vigumu kwa sasa hivi kujua idadi kamili ya watu ambao waliuliwa kwa sababu serikali ilifunga internet muda huo. Kulikuwa na ile curfew ambayo watu hawakuwa wanaruhusiwa kutoka nje. Kwa hivyo ilikuwa vigumu kwetu sisi kama shirika la kutetea haki za kibinadamu kujua idadi kamili, lakini tunaendelea.
Mna maafisa wa Amnesty kule kwenye nchi ya Tanzania na Uganda?
Tuko na njia ambayo tunafanya uchunguzi wetu na watu ambao tunatumia. Hatuwezi sema wako wapi, lakini tunaendelea na uchunguzi wetu na hivi karibuni tutatoa ripoti yetu juu ya Tanzania. Na niseme pia Uganda, kulikuwa na mauaji Tanzania, kulikuwa na kukamatwa kwa watu kinyume cha sheria, kulikuwa na watu wengi ambao walijeruhiwa kwa risasi. Kule Tanzania tumebaini ya kwamba vyombo vya usalama vilitumia nguvu za kupita kiasi wakati ambapo watu walijitokeza kwa barabara kupinga ule uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika. Na ujue ya kwamba watu hawa walikuwa wanapinga kwa sababu wapinzani wawili wa Rais Samia Suluhu wote walikuwa wamekamatwa.
Amekamatwa.
Mmoja alikuwa amekamatwa na amewekewa kesi ya ovyo ya uhaini ambayo haina misingi yoyote, na mwingine alikatazwa, alinyimwa ruhusa ya kugombea urais.
Haina misingi yoyote.
Uganda ambayo sasa hivi iko katika kipindi cha kufanya uchaguzi, kampeni ya uchaguzi. Tumefanya uchunguzi wetu kwa sasa hivi na tumebaini ya kwamba katika pengine niseme mikutano kama 30 ambayo Bobi Wine amefanya kuanzia mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, pengine ni mkutano mmoja peke yake ambao haujavurugwa na maafisa wa polisi. Siku mbili zilizopita maafisa wa polisi na jeshi la Uganda walimshika katika mji unaitwa Fort Portal na akakalishwa pale mpaka saa 1, na ilhali alikuwa afanye mikutano miwili katika jimbo hilo.
Eneo hilo.
Tumeona pia mauaji yamefanyika kwa Uganda.
Uganda.
Kwa sasa hivi tuko na watu karibu wawili ambao tumedhibitisha wameuawa na polisi, maafisa wa polisi kwa sababu ya hii kampeni ambayo inaendelea. Tunaona vyombo vya habari pia vimenyimwa ile ruhusa. Najua unajua Nation Media ya Uganda wamenyimwa ruhusa ya
Kupeperusha matangazo.
kupeperusha matangazo ya rais na bunge, na wale journalist wao, wale wanahabari wa Nation Media, kuna threats ambazo zinatolewa juu yao
Na vyombo vingi vya habari kule Afrika Mashariki, kule Uganda.
ndio hivyo. Na hivyo hiyo taswira pia ndio iko Tanzania, ya kwamba unakumbuka ya kwamba wakati huu tulikuwa na machafuko na mauaji mengi, vyombo vya habari vya Tanzania havikukubaliwa kupeperusha yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Tanzania.
Matangazo.
Kwa hivyo kuna shida pale.
Shikilia hapo mtazamaji, ni mengi ambayo yanafanyika hapa Afrika Mashariki. Tukirejea nitakuwa nikiwauliza wale ambao tuko nao hapa kwenye studio zetu. Je, udikteta umerejea hapa Afrika Mashariki? Kenya ilikuwa inaonekana kana kwamba ni mwanga wa Afrika na Afrika Mashariki haswa. Sasa ni kana kwamba tumerejea siku zile tulikuwa nasema siku za giza totoro. Usiende kokoto, tukirejea mengi zaidi.
Forensic reports reveal evidence of close-range shootings, targeting from behind. Actually, a couple of people were shot from the back, so it means they were running away.
Kenya's human rights performance during the period under review witnessed unprecedented and grave human rights violations that shocked the nation.
Karibu tuendelee na mduara. Tunazungumzia masuala ya haki za binadamu ambazo zimekiukwa Afrika ya Mashariki. Profesa, kuna hiyo taarifa ambazo mmetoa, ni nyinyi wenyewe mlitoa. Mnaposikia Wakenya walipigwa risasi wakikimbia, kwenu ni kipi ambacho mlikuwa mnakitazama? Inamaanisha nini?
Asante. Inamaanisha ya kwamba there is police brutality. Kwa maana police anapatiwa bunduki ili to protect life and property, azuie uhalifu na mauaji na watu na vitu vyao. Sasa akichukua hiyo bunduki aitumie kuharibu mali ya wananchi, na huyo polisi amelipwa ili awatetee na awa protect. Unaona kuna mambo ambayo haito. Lakini niongeze ya kwamba wengine ambao walijeruhiwa na hata waliuawa walikuwa wa polisi.
Kuna maafisa wa polisi ambao waliuliwa.
Kuna maofisa wa polisi ambao waliuliwa, wako hapo kwa namba hiyo, na walijeruhiwa.
Wangapi?
Tunataka kusema polisi hawa pia ni wanadamu na tunatetea haki za binadamu.
Ni watu.
Huyu polisi hata kama ni polisi pia ni mwanadamu, ni baba ya mtu, ni mtoto wa mtu, pia tunatetea haki zao. Lakini inaonekana ya kwamba Kenya tumefika mahali ambapo wananchi wamekasirika mpaka wanachukua sheria mikononi mwao, kwa maana inaonekana ati hawana mtu wa kuwatetea.
Si kutokana na masuala haya ya mauaji, si ndiposa Wakenya wanakuwa wamekasirika, wameghadhabika?
Hiyo inaonyesha ya kwamba tumefika mahali pabaya ambao wewe ukiwa mwananchi au wananchi wa Kenya tumewalipa serikali ili ifanye kazi fulani. Sasa mtu ambaye umemwajiri afanye kazi fulani ameshindwa, amegeuka sasa na kudhulumu wewe ambao umemwandika, umemwajiri, sasa unachukua kazi hiyo uifanye yeye mwenyewe. Tukiangalia kitu kama afya, SHA, tunalipa kodi, serikali ituangalie afya yetu. Tunaona SHA tunapatiwa namba watu ambao wamejiandikisha, lakini ukiangalia watu hao hawalipi, wameandika na wamejiandikisha na wameenda. Ukienda mahospitali unaona mahospitali wanatuambia sisi tumetibu wananchi, tumepatiwa ruhusa, approvals, lakini serikali haitupatii hizo pesa. Sasa hospitali, unaona hospitali tena inaanza kwenda chini kwa maana imechukua malon na nini, wamefanya kazi yao. Ukiangalia education pia unaona CBC ni nzuri lakini haieleweki. Ukienda housing,
Ya makazi ya watu.
makazi ya watu, right to housing, hiyo ni haki ambayo serikali inafaa iangazie. Na tunashukuru ati serikali hii inaangazia makazi ya watu, lakini hatuelewi hizi nyumba zinajengwa namna gani.
Na zitamilikiwa na kina nani? Shikilia hapo sababu nataka kumuuliza mtafiti wetu kutoka Afrika Mashariki. Ni udikteta ambao umerejea Afrika Mashariki, sababu zama zetu tukikua, marais ambao tulikuwa nasikia kule Tanzania walikuwa marais ambao walikuwa pole, wanyenyekevu. Wenyeji kule Tanzania walikuwa watu wapole, hawana mambo mengi. Kwa mara ya kwanza tumeona Watanzania wamefika kwenye maandamano.
Ndio.
Ni udikteta umerejea Afrika Mashariki?
Ndio, tunaona ya kwamba ni kweli venye umesema, huyu Rais Samia Suluhu alipoingia mamlakani tarehe Machi 2021, alikuja na akaanza reforms, akasema atabadilisha mambo,
Akamwita Tundu Lissu, karejea.
akamwita Tundu Lissu akarejea, akaambia wapinzani wake watakuwa na uhuru wa kufanya kazi zao. Lakini tumeangalia ya kwamba wakati karibu tunaelekea kwa uchaguzi, tumeona ya kwamba wametengeneza sheria, wamebadilisha sheria ya kufanya, wanatumia sheria kufanya ile kudeepen ile dictatorship ile unasema. Na Amnesty International ilikuwa imetoa ripoti mwaka wa 2020 ya kusema ya kwamba matumizi ya sheria kwa kueneza hii udikteta ni mbaya, na tulikuwa tumetoa hiyo onyo kwa Tanzania. Sasa hivi naweza sema ya kwamba, na pia tulitoa ripoti nyingine wiki mbili kabla ya uchaguzi. I think hata si wiki mbili, ilikuwa karibu siku 9 kabla ya uchaguzi, tarehe 20. Na ripoti hiyo ilionyesha wazi ya kwamba udikteta ulikuwa unaendelea kuenea katika Tanzania katika sekta zote, kwa sababu tulikuwa tumeona ukandamizaji wa wanasiasa, wapinzani wa rais, vyombo vya habari. Tumeona ya kwamba watu wanatekwa na wanapotezwa na polisi, na Wakenya pia walikamatwa, ndio, na hakuna mahali unaweza enda.
Wakenya walikamatwa kule, wakawekwa ndani.
Sheria inatumika kukandamiza watu, unaona. So mi naweza sema ya kwamba unajua Bwana Fred, tarehe 9 ilikuwa siku ya uhuru wa Tanzania, lakini tarehe 9 Disemba, tarehe 9 Disemba mwaka huu walifungiwa.
Walifungiwa wote.
Sasa unaona hiyo ni kitu cha, yes, kitu cha kushangaza ya kwamba unasema tunaadhimisha uhuru wetu, lakini watu hawakubaliwi kutoka nje wajieleze, na wale ambao wangetaka kutoka wangekutana na risasi.
Curfew. Kutoka nje. Shikilia hapo Profesa.
Ndio.
Tumetoa ripoti na kumekuwa na ripoti nyingi, si mara ya wanahabari nimefanya kwa muda, na kila mwaka tuna hizi ripoti ya IMLU, ya kutoka kwenu, ripoti tofauti tofauti. Tufanye nini sasa? Sababu tumeona Wakenya mwaka jana kulikuwa na maandamano, Wakenya waliuliwa. Mwaka huu Wakenya wameuliwa. Mwaka kesho sababu kutakuwa na siku ya kumbuka vijana ambao waliaga mwaka jana. Je, ni yale yale? Tufanye nini?
Asante.
Kabla sijajaribu kujibu swali lako, niongeze niseme ya kwanza kwa inaonekana nchi za Afrika ya Mashariki hao wanaoongoza huko wanafanya kazi pamoja.
Marais wote watatu
Kwa maana ukikumbuka Kizza Besigye alitekwa nyara hapa Kenya, akapelekwa mpaka Uganda.
hapa nchini. Naam.
Maria Sarungi alitekwa nyara hapa akaponea chupuchupu. Na hakuna mtu ambaye serikali yetu, maofisa wa polisi, majasusi hawajatuambia nani walifanya hilo jambo. Hatujaambiwa Kizza Besigye alitekwa nyara na nani. So kusema
Ile tunajua hadi leo bado ameshikwa.
bado ameshikwa. So kusema kuna watu ambao walitekwa nyara wa Kenya, Tanzania, inaonekana wanafanya kazi pamoja. Lakini swali ni ati tumetoa ripoti, then what? Unajua, ukiona mwizi akija kwako upige nduru, kupiga nduru, yani neighbors wamejua kuna hatari.
Kitu cha kwanza ni kupiga nduru. Afike.
Kazi yetu moja ni kupiga nduru, na hiyo kupiga nduru inasaidia. Ukifikiria mwaka jana wakati kama huu, mwezi wa 11, mwezi wa 12, kutekwa nyara was an all time high. Tulipiga nduru mpaka Wakenya wakaamka, ati wakiona ati mtu
Anaenda kutekwa nyara, wanakataa.
anaenda wanakataa na yeye, wanapiga picha na wengi waliokoka namna hiyo. Hii public education, wananchi kujua haki zao inasaidia, kwa maana mwananchi ndiye mzungu, yeye ndiye mwajiri, si mzungu, sorry, mwajiri.
Yeye ndio mwajiri. Ndio hiyo ni lugha ya Kiafrika tukasema yeye ndio mwajiri.
Naongea mimi naongea na lugha ya mama, ndiyo mwajiri. So akiona aliyemwajiri hafanyi kazi inavyofaa, lazima they must complain. So kazi yetu ni ya kusomesha wananchi ati wajue ati una haki yako, ati polisi akija kuingia gari yako umuulize unaenda wapi, unaingia gari ya nani, hebu jitambulishe kwanza, kwa maana hiyo ndio sheria.
Wajue kwanza.
Kama anataka kukushika, kuna sheria. Ukiona polisi akija amejifunga kitambaa haumuoni uso, yes, lakini kama haujui basi atakudhuluma, utakamatwa.
Sheria zimekataa wajifunge. Utakamatwa. Shikilia hapo, naambiwa hatuna muda mwingi sana. Ila ujumbe wako kwa nchi za Afrika Mashariki hata hapa nchini ni upi tukifunga?
Ningeanza na Tanzania. Kama Amnesty International tunataka serikali ya Tanzania imwachilie mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu ambaye amewekwa kizuizini kwa sababu ya kosa la uhaini ambalo halikuwepo.
Halikuwepo.
Tunataka pia serikali iweze kusema ni wapi yupo Ambassador Humphrey Polepole ambaye alikamatwa na watu ambao tunafikiria ni maafisa wa polisi.
Maafisa wa polisi.
Tunataka Ambassador Humphrey Polepole atolewe na apeane kwa familia yake. Kwa haya mauaji ambayo yamefanyika hivi juzi, tumeona ya kwamba Rais Samia Suluhu ameunda jopo la kufanya uchunguzi kwenye mambo ambayo yalifanyika. Tunataka hilo jopo lifanye kazi yake kwa independent na pia liharakishe mambo ambayo ile uchunguzi ambao wanafanya, na wale ambao watapatikana walifanya makosa, sisi kama Amnesty International tunataka wachukuliwe hatua ya kisheria. Lakini niseme ya kwamba wasihukumiwe kifungo cha kifo. La mwisho kwa Tanzania, kabla niseme la Uganda, ni kwamba tunataka miili ya watu ambao walikufa, waliuliwa na polisi zichukuliwe na zipeanwe kwa familia zao. Kwa Uganda tungesema hivi, tunataka serikali iachilie wale watu wa upinzani wafanye kampeni zao kwa uhuru, na pia vyombo vya habari viachiliwe vifanye kazi yake kwa uhuru ambao inatakikana.
Kwa uhuru ambao unastahiki.
Thanks.
Profesa, zako mbili za mwisho za kusema?
Zangu za mwisho ni hivi, ati watu ambao wamedhulumu wengine na watu ambao tunawajua goons for example, serikali Ni yetu, ni sisi ambao tunalipa maofisa wa polisi, ni sisi tunalipa mpaka rais. Mwananchi uchukue, ni sisi tuliwachagua.
Na ni sisi tuliwachagua.
Na tukiongea juu ya kuchagua, tuliangalia uchaguzi mdogo juzi na tukaona uchaguzi mdogo haukuwa ati wananchi wachaguane. Tuliona ni fahari wawili walikuwa wanapigana. Wananchi ni kama wananchi hawaku, they didn't count. So tuseme ya kwamba mwananchi, take back your responsibility. Rights also have responsibility. Kumbuka ni wewe uliwaajiri hawa watu, ni wewe umewaajiri, ni wewe unawalipa. Claim your rights. Tume ya kutetea haki za binadamu ni yako. Tueleze mambo ambayo yanaendelea. Enda kwa website, angalia namba yetu, tueleze. Tunafanya kazi na watu wengi na tunawashukuru wananchi, kwa maana wananchi ndio wanatupatia habari. Wanatupatia habari mpaka tunaenda kwa washikadau tunawaambia, wewe tunajua ya kwamba hivi na vile, na ni wananchi. Tunataka kuwashukuru wananchi na tunataka waendelee kuongea na sisi na waendelee kuongea na partners wetu kama Amnesty na wengine, na tukifanya kazi pamoja, na we must insist kama jopo hili la kucompensate waliokufa na waliojeruhiwa. Kutoka mwanzo tumesema hiyo ni kazi ni yetu ya tume, na tunashukuru ya kwamba Judge High Court alisema turudishiwe, lakini wote lazima tufanye kazi pamoja, kwa maana haki za binadamu si haki ambayo unapatiwa na mtu, ni haki yako, kwa maana wewe ni binadamu.
Mpewe. Naam. Naam. Kazi. Shukran sana Profesa Marion Mutugi anafanya na KNCHR na vile vile Sikula Onialo ambaye ni mtafiti Afrika ya Mashariki pale Amnesty International. Kamishna, asante sana. Profesa, asante sana kwa muda. Najua ulikuwa mchache, ila wanasema ni prime time. Wakenya wengi wametutazama na wamesikia kilio kutoka kwa makundi haya yote. Mimi naitwa Frederick Mwitiriri, shukran sana kwa kutazama NTV. Taarifa zetu naendelea mwendo wa saa 3 usiku. Usikonde, usiende kokote. Shukran sana.